Na sasa tumekuja hapa katika watupitishe kwenye huo mtaala ambapo utakuwa ni wa miezi 6, miezi 3 watahudhuria darasani na miezi mingine 3 watakuwa kwenye masuala ya internship ambapo watakuwa wanafanya kazi kwenye vituo vyetu vya kutoa huduma ya afya katika nchi yetu katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ndio wanataka kutupitisha hapo, lakini tumeangalia kwamba nani atakuwa anaratibu jukumu hili na hawa wahudumu watapatikanaje. Tumeona sifa zinakwenda kuwepo nazo tutaziweka, lakini uzoefu ni jambo muhimu sana, lakini itazingatiwa kwamba wahudumu ngazi za jamii wawe kwa asilimia kubwa ni wale wanaokaa kwenye maeneo husika, na tutazingatia swala la ajenda kati ya mama na mtoto. Na unajua nchi yetu ya Tanzania tuna vitongoji 64,384, na mkakati huu ni kwenda lengo kama utakamilika ni kuwa na wahudumu ngazi ya jamii wawili wawili kwenye kila kitongoji, ambapo utakuwa na mhudumu mmoja mwanamke na mhudumu mmoja mwanaume. Lakini tunayo mitaa 4263 ambapo pale utakuwa na mhudumu mmoja mmoja, ile ya mitaa ya mijini na mitaa ya vijijini 4263 watakuwa mmoja mmoja. Ukijumlisha kwa pamoja utakuta ni watu wahudumu wa ngazi za jamii 137,294. Sasa hapa swala linalokuja, hawa wahudumu watakapokuwa wamepatikana, kanzi data yao itakuwaje? Ni kwamba watawajibika kwa nani? Haya ndio mambo tunayojadili hapa, ambapo tayari Wizara ya Afya imeshaandaa, lakini tunataka kuboresha zaidi, kwa sababu watakuwa wanabainishwa kwenye vijiji kule na watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji, watendaji wa kata. Watapatikana watu ambao watasaidia kusaidia kuboresha huduma hizi kwenye kila nyumba, na tunataka mhudumu mmoja ahudumie kama nyumba 70 hivi, ili kusudi anafika pale na kuangalia huduma zile za msingi, kwa mfano huduma za kupima presha, huduma za kupima magonjwa kama haya ya kisukari na jinsi gani kutoa zile dozi za mwanzo, huduma za kwanza, kwa mfano kutoa elimu ya masuala ya afya, masuala ya lishe, lishe bora iweje, mama mjamzito anatakiwa afanye nini na nini. Hawa wahudumu watatusaidia sana kupunguza upungufu mkubwa wa watumishi wa sekta ya afya ambao tulionao. Na hili ni katika lile lengo la kuhakikisha kwamba tunakuwa na afya kwa wote. Kwa hiyo Tanzania inatekeleza hili kama ambavyo tumeelekezwa na WHO kuhakikisha kwamba tunakuwa na watumishi hawa ambao tunakwenda kwenye community, kwenye jamii zaidi.
Naitwa Ntuli Kapologwe, ni mkurugenzi wa kinga kutoka Wizara ya Afya. Leo tuna kikao ambacho ni tunashirikisha waganga wakuu wa mikoa pamoja na waratibu wa elimu ya afya kwa umma wa mikoa pamoja na waratibu wa huduma za afya ngazi ya jamii wa mikoa. Katika kikao hiki tunajadili mambo kadhaa ikiwemo swala zima la kurasimisha kada ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambayo inatarajia mafunzo yake kuanza mwezi Februari mwakani. Na pia tunatarajia kama Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu atafanya uzinduzi wa programu hii tarehe 29 mwezi huu, yani mwezi Novemba mwaka 2023. Sasa kwa nini tunafanya hivyo? Hii ni moja ya afua ambayo inakuja kwa ajili ya kukabiliana na upungufu wa watumishi katika sekta ya afya, kwa sababu hawa ni watu ambao wanasaidia kufikia katika kila kaya na kila kuwafikia watu mbalimbali katika afua zipatazo 8. Na miongoni mwa mambo ambayo wanajikita zaidi ni kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na upatikanaji wa chanjo wa uhakika, masuala ya magonjwa sio kwa kuambukiza, magonjwa ya kuambukiza, kukabiliana na majanga kwenye ngazi ya jamii, masuala ya lishe, masuala ya ustawi wa jamii. Lakini ukiachia hivyo na utoaji wa baadhi ya huduma za tiba. Kwa hiyo hapa kikao chetu cha leo kinaleta wataalamu pamoja kujadili vitu gani ambavyo viweze kutiliwa mkazo ili wahudumu wa afya ngazi ya jamii waweze kutoa hizo huduma kwa usahihi, lakini na kuweza kuleta mabadiliko chanya katika ngazi ya jamii. Na faida nyingine ni kwamba uwepo wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii unasaidia utambuzi wa magonjwa mapema na baadhi ya magonjwa kuweza kutibiwa katika ngazi ya jamii kabla ya kwenda katika vituo vyetu vya kutolea huduma.
Naitwa Dr. Tumaini Haonga, ni mkurugenzi msaidizi wa elimu ya afya kwa umma katika Wizara ya Afya. Lakini pia wahudumu hawa wana mchango katika masuala ya magonjwa ya kuambukiza kama malaria, kifua kikuu, ukimwi, magonjwa ya minyoo na mengineyo yaliyo kwenye hilo kundi. Eneo lingine ambalo ni la utekelezaji ni magonjwa yasiyoambukiza, afya na usafi wa mazingira, lishe na maswali mengine ya ustawi wa jamii.
Kwa mfano, nikizungumzia kwenye eneo la magonjwa ya mlipuko na magonjwa yanayojitokeza mara kwa mara, wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwa kuwa wanapatikana sehemu ambapo wanajamii wapo, kwa mfano, kwa mwongozo wa Wizara ya Afya kwenye sekta unaonyesha kwamba wahudumu wa afya ngazi ya jamii wanatakiwa kuwa kwenye ngazi ya kitongoji kwa maeneo ya vijijini ambapo tunao wawili, mwanamke na mwanaume, lakini wawili pia kwa ngazi ya mtaa kwa maeneo ya mjini. Sasa kuwaweka hawa wahudumu kwenye ngazi ya vitongoji na mitaa kunafanya tusogeze zaidi huduma za afya kwa wananchi ili wananchi waweze kufikiwa kwa urahisi na huduma za elimu ya afya, hamasa na maeneo mengine ya afya kwa huduma za awali. Kwa sasa kwenye eneo la magonjwa ya mlipuko, uwepo wao wahudumu kwenye jamii utasaidia kwenye kutoa elimu, lakini kuibua visa vya watu wanaohisiwa kuwa na magonjwa ya mlipuko kwa maana ya wahisiwa, na kutusaidia kuwa na utambuzi wa haraka na kuchukua hatua stahiki kupambana na athari hizo za afya wakati hatujapata madhara makubwa.
Naitwa Yudas Ndungile, ni mganga mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Leo tuko kwenye mafunzo jumuishi na shirikishi kuhusiana na programu ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambayo inakwenda kutekelezwa na serikali katika mikoa yote Tanzania. Na tunaona mafunzo haya kama yanavyojieleza yatakuwa ni jumuishi na shirikishi, kwa maana kwamba tutakuwa na manufaa makubwa katika mikoa yetu, na hasa pale ambapo jamii, hasa ngazi ya msingi primary health care, itapokwenda kunufaika na hawa wahudumu ngazi ya jamii ambao sasa watakwenda kupata mafunzo maalum, na mafunzo yale yataweza kuwawezesha kutoa huduma za lishe katika ngazi ya familia na jamii, lakini masuala ya kusaidia katika magonjwa ya milipuko pamoja na magonjwa ya kujirudia kama tulivyoona kwenye corona na kwenye Marburg ambavyo wahudumu ngazi ya jamii waliweza kusaidia kwa kiasi kikubwa.
Naitwa Vones Wiso, ni mratibu wa elimu ya afya pamoja na wahudumu wa afya ngazi ya jamii wa Arusha. Naomba nitoe pongezi kubwa kwa Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau wote walioshiriki katika mafunzo haya muhimu. Haya mafunzo yatasaidia sana wale wahudumu ngazi ya jamii kuweza kusaidia upatikanaji wa taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya afya, kwa sababu wao wanaelezea, watakuwa wanashughulika na masuala ya afya, ustawi wa jamii pamoja na lishe. Na haya ni mambo makubwa sana ambayo yako ndani ya jamii ambayo sisi kama afya peke yetu upande wa afya hatuwezi kuyapata bila wao wenyewe kuyavumbua. Na kwa sababu hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii wanakaa na jamii, wataweza kuainisha yale matatizo ambayo yapo kule na kuyafanyia kazi, kwa sababu hapa kama ilivyo watapata mafunzo kwa miezi 3 kwa ajili ya darasani, alafu baadaye wataenda kujifunza kwa njia ya vitendo wakiwa katika maeneo yao walikotokea. Na haya mafunzo vile vile kwa upande wa afya ya mazingira na usafi wa mazingira. Usafi wa mazingira ni swala mtambuka, tukimaanisha kwamba hawa wahudumu wa afya watatusaidia sana, hasa wakati ule wanavyotembelea kaya kwa kaya, watusaidie kuibua vile vile masuala ya usafi wa mazingira, tukimaanisha kwamba kuna masuala ya ujenzi wa vyoo na kuvitumia. Tutaweza kujua ni kaya ngapi ambazo zina vyoo, ngapi hazina, na wao watatoa msisitizo pamoja na elimu ya afya kuhusiana na masuala ya ujenzi wa vyoo na kuvitumia.